Hakuna kisingizio tena. Na mkurugenzi, tutataka tushuhudie watu wote unaowataja baadaye, halmashauri gani, kwa sababu kuna wabunge pale. Hizo kula za wananchi hizo. Mbunge akienda kusema nimesimamia katika jimbo langu mapato ya kusanywa, nimewanunulia mashine. Wabunge oye! Hey! Jamani, hii ndio lala salama jamani. Swaga lolote unaondoka nalo. Usibakishe kitu. Hii saizi ni korokoro, kokoro tunaita. Ikitokea mashine yangu mbunge, sawa? Kikitokea kituo cha afya nini? Yaani usiache kitu. Maendeleo ye. Lakini binafsi kwa sababu niko na kamati ya bunge hapa zote mbili, naomba niwapongeze marasi wetu, niwapongeze na wakurugenzi wetu. Manake nimepata forum hii sasa, licha ya nini, niwapongeze kwa kazi kubwa inaendelea kufanyika. Wabunge, naomba niwaambie, TAMISEMI mwanzo hali ilivyokuwa, japokuwa bado kuna makando kando yapo, lakini tulikotoka sio sasa. Watu hawa kwa kiwango kikubwa, halmashauri nyingi, wakurugenzi wengi na marasi wengi wamesimamia kazi ipasavyo katika maeneo yao. Naomba nizungumze wazi. Kuna maboresho makubwa sana katika mamlaka ya serikali za mitaa katika kutekeleza miradi ya aina mbalimbali. Miradi ya afya imeweka historia ambayo historia hii haijawekwa, ndio tumeanza kuweka sasa. Vituo vya afya 402 vile vilivyoisha na tunavyomalizia sasa hivi 52 vipya. Haijawahi kutokea. Hata hapo ukimuuliza kakangu Selasini atakwambia kwangu kuna kituo cha afya, kuna hospitali ya wilaya. Hakuna aliyokosekana. Mpaka na Njirinji kule kwa ndugu yangu Ngombale. Hakuna sehemu iliyoachwa. Tumetoka vituo vya afya 118 mpaka 402 sasa. Ujenzi wa hospitali za wilaya 69 na tukaongeza nyingine ya 70. Ujenzi unaoendelea, wanaosimamia hawa ni wakurugenzi wa halmashauri na marasi wao. Na mwaka huu tuna ujenzi wa hospitali zingine mpya 27. Kwa hiyo tunazungumzia ujenzi wa hospitali 97 na ile ya 70 ya Uhuru. Lakini wakurugenzi wamejitahidi. Wengine wana mapungufu yao, lakini kwa kiwango kikubwa wengi hali sasa imebadilika. Katika sekta ya elimu, ukarabati wa shule kongwe leo tumeweka historia. Ukienda nchi hii ukizungumza hadi kwa kakangu kule Msua, ukienda shule yake ya Kigonsera iliyokuwa mwanzo sio ya sasa hivi. Kazi kubwa. Ukienda nchi nzima, maeneo yote, kila eneo ukiangalia swala zima la elimu, kazi kubwa imeendelea kufanyika. Na kubwa zaidi, kama walivyosema waliotangulia, tuendelee kuliombea taifa letu hasa katika ukusanyaji wa mapato. Balozi alisema hapa, Mheshimiwa Rais amezungumza ukusanyaji wa mapato. Nchi yetu sasa ina heshima. Average collection kutoka katika bilioni 800 mpaka kufika 1.3 trillion average. Lakini mwezi uliopita tumefika 1.9 collection. Matumaini makubwa. Hii manake katika serikali kuu kwa ujumla. Na huku serikali ya mitaa inaenda katika swala zima la ukusanyaji wa mapato vizuri. Lakini nyie marasi katika mikoa ndio mnashughulikiana na watu wa TRA na kila kitu. Ukusanyaji wa mapato. Manake kama nchi tuna kila sababu tunajivunia sasa tunaenda vizuri. Kikubwa zaidi wakurugenzi, sasa watoto waliofaulu waende wote waripoti. Imani yangu mpaka kile kipindi ambacho cha uandikishaji wa watoto kusajili, nina imani kwamba zoezi litakuwa limekamilika, limeenda vizuri. Kuongeza miundombinu, na hii ni miongoni mwa chachu ya hizi mashine zetu. Haiwezekani leo halmashauri yenye bajeti ya zaidi ya shilingi bilioni inakusanya mapato ya ndani kuanzia bilioni 15, alafu unaondoka unaambiwa kwamba hawana choo, watoto hawana choo.
Walimu hawana choo, choo cha mwalimu hakuna, ni kichefuchefu. Niwapongeze zile halmashauri ambazo kwa kiwango kikubwa wametumia mapato ya ndani kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu. Kuna halmashauri zingine zimejipambanua, wanatumia mapato ya ndani ujenzi wa miundombinu. Ukienda halmashauri ya Ubungo utaona dalili hiyo.